Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tunaenda kuangalia topic inasema, mke wako au mume wako ni mzinzi kiroho na kimwili, Mungu anapokuotesha ndoto hizi kuu tano. Kuna wakati tupo kwenye mahusiano lakini hatujui kama wenzi wetu ni wazinzi au si wazinzi. Lakini neno la Mungu linasemaje? Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 19 mstari wa 9, Yesu Kristo amefafanua jambo la muhimu ambalo ni lazima kila Mkristo aweze kulijua. Maandiko yanasema kwamba nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati akaoa mwingine azini, naye amwoaye yule azini. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari kuanzia ule wa 15, maandiko yanasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo nivifanye viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja na Bwana. Mstari wa 18 anasema, ikimbie zinaa, maana kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Mstari wa 19 anasema, je, hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe? Maana mlinunuliwa kwa thamani, basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Lakini tukimalizia neno hili la Yakobo sura ile ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, maandiko yameweka wazi, yanasema hivi kwamba Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10, maandiko yanasema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yanatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Asema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kuwa kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yenu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzayo, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mstari wa 7 anasema, basi mtii Mungu, mpinge shetani naye atawakimbia. Mkaribie Mungu naye atawakaribia ninyi. Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kusafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Anakuambia huzunike na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu kugeuze kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo unaona Bwana Yesu akiwa anakemea uzinzi, na mambo mengi yamekuwa yakitokea kwenye kitabu kitakatifu na adhabu mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea kwa sababu ya dhambi ya zinaa. Lakini tunamuona mfano Yusufu, yeye akimkimbia mke wa Potifa ila asizini naye. Lakini pia tunaona Ayubu anasema hivi kwamba nimeweka agano na macho yangu, naweza nimwangalieje mwanamke au naweza nioneje msichana? Je, nafasi ya Mungu itakuwa wapi? Lakini pia tunaona adhabu aliyoipata Daudi baada ya kulala na mke wa Uria na akatenda dhambi hadi mtoto wake wa kwanza kufariki, basi kuja kuzaa mtoto wa pili ambaye ni Suleimani. Kwa hiyo tunaona Mungu amekuwa akikemea sana dhambi ya zinaa, na amesema kwamba yeyote ambaye atalala na mke wa jirani yake hatakosa adhabu. Lakini pia na wivu, kwa sababu ni kama kidonda, yule mtu amgusaye mke wa jirani yake au afanyie zinaa, ila maana anaweza kuja kupata madhara. Kwa hiyo ukiona mke wako au mume wako anafanya haya kwenye ulimwengu wa roho, jua ana tabia ya kizinzi. Kizinzi au uzinzi kiroho ni yule anayeabudu miungu mingine, labda anatumia ushirikina. Lakini uzinzi kimwili ni mtu ambaye anauza mwili wake au anatumia mwili wake kwa ajili ya uasherati.
Ishara ya kwanza utakayoiona, anazini na wewe au na wengine kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo jua mke wako ana roho ya zinaa inayomwandama, huenda anafanya kimwili au yupo anakuchezea kiroho na anatumia miungu mingine au anatumia ushirikina kwenye maisha yako. Lakini mbili, anacheza mziki wa kidunia. Jua huyo ni mtu ambaye ameshatoka kwenye ulimwengu wa Mungu, ina maana anafanya machukizo kwenye ulimwengu wa roho. Lakini tatu, anakupa vitu vichafu, labda chakula kichafu au vitu ambavyo havifai. Basi jua huyo ni mtu ambaye anakufanyia ushirikina au anafanya mambo yasiyokupendeza au kwenye familia yako analeta vitu vya ovyo. Lakini nne, anakukwepa rohoni, anajificha. Jua huyo ni mtu ambaye kuna vitu anafanya kwa siri kwenye ulimwengu wa roho vinavyoleta giza na vinavyoficha ukweli kwenye ulimwengu wa roho. Lakini tano, yupo uchi au anaogea nje au anajisaidia na hajitawazi. Basi yule ni mtu ambaye hata kama mnaona ni kama yupo hivi, lakini yeye yuko vile. Ni unamwona yuko sawa, lakini kumbe hayuko sawa. Kumbuka rohoni ndipo huwa tunawajua watu halisi, uhalisia wao na maisha wanaoyaishi. Lakini pia mwisho kabisa, mwisho kabisa utagundua hilo. Lakini naweza nikuongeze ya sita ambayo ni kama bonus ambayo itaweza kukusaidia kumjua mke wako au mme wako kwamba ni mtu ambaye hafai kwenye ulimwengu wa roho. Ni pale ambapo unashangaa kila wakati, kila muda, kila sekunde anafanya vitu vya kujidhalilisha. Labda unashangaa anatembea peku, unashangaa kila wakati anauza labda dawa, labda anakupa dawa kwenye ulimwengu wa roho au anakupeleka kwa waganga kwenye ulimwengu wa roho, au unajishangaa kitu kama hichi kwamba unashangaa muda mwingine anauza vilevi, kwa mfano anauza pombe, huyo jua moja kwa moja anahusika kwenye vitu ambavyo sio sahihi. Kuna wengine huwa wanaota labda wake zao au waume zao wanalala na viumbe, wanazini na viumbe vya aina tofauti tofauti. Basi hiyo ni ishu ya laana, lakini pia kuna uchafu unaoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo chunguza, kuwa tayari kumuuliza Roho Mtakatifu kabla ya kuchukua hatua ya kimwili. Umuulize, kwa nini mke wangu yuko hivi? Kwa nini mme wangu yuko hivi? Je, ni kwa sababu anatumia ushirikina au yeye ni kimwili kabisa anazini na watu wengine? Ukijua, ukagundua, ukafahamu, basi Roho Mtakatifu atakupa nini cha kufanya, na hapo utaweza kuokoa familia yako au ndoa yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.